Wema ndugu yangu.
Nyama.
Unyama sana ndugu yangu.
Umepoa mwenyewe.
Sasa wewe umeshinda goli 6. Wewe goli 6 tokea ligi hii imeanza umezionea kwa nani?
Nongo zimeanza.
Wewe goli 6 umezionea kwa nani?
Nimezoea.
Yaani jana aliyekuwa Meja Jenerali Isamuhyo na leo aliyekuwa hapa KMC Complex anaweza akasema ni ligi mbili tofauti. Ya jana ina ushindani, ya leo haina ushindani. Kumbe ni quality ya Yanga. Na huyu Mashujaa wana bahati sana. Kuna Yanga mbili za kuibia siri. Kuna Yanga yenye Engineer Hersi jukwani na kuna Yanga ambayo haina Engineer Hersi jukwani. Hii ya leo ni Yanga ambayo haina Engineer Hersi jukwani. Mashujaa wanapaswa kuishukuru sana AFCON. Kama sio Hersi kwenda kwenye AFCON, kwa sababu yule Okela akigeuka hivi akimwangalia Hersi jukwani angefunga leo magoli mawili. Yule Depo angefunga hata hat-trick leo. Lakini kwa sababu Hersi ya kuwepo, Mashujaa wameepuka kikombe hicho. Walituchokoza chokoza, haiwezekani soko anaenda Kariakoo, anaona kibango kimeandikwa supu day, anaingia Jangwani kwenda kunywa supu. Anafika anamuuliza Ally Kamwe, mbona kama supu ya vyura? Sasa tumewapa vyura 6 wakachemshe na wao wakati wanaelekea Kigoma kurudi na matokeo hayo, na wao wapate supu njiani.
Bwana huyu Depo alichambuliwa sana kwamba hana hata goli hata moja, sio mtu kawaida.
Kuna mchambuzi alisema Depo mpaka anasajiliwa Yanga ana assist moja na goli moja msimu mzima. Sasa huo msimu mzima huko alipotoka kazitumia dakika 10 kuzijibu kwa huko alipotoka. Dakika 10 Depo ana goli na assist. Nipe namba za Kibu Dennis. Nipe namba za Kibu.
Sasa mbona unaenda mbali?
Kacheza mechi 34 na goli moja, tena goli lenyewe hilo rebound. Wewe uogope? Njoo nipe namba za Allan Okello. Hajafunga, haja assist. Kwa takwimu zake za leo, nitajie na takwimu za mchezaji yoyote wa Simba jana kama unazipata. Yule Budo anapocheza na Okela ni kifo na usingizi. Wewe uzuri ulikuwa jana Meja Jenerali Isamuhyo, ulikuwa unaona hawa watu. Na hichi kipigo cha Mashujaa ni katika harakati za kumtafuta mtu. Kuna mtu anatafutwa. Kuna mtu anatafutwa, kuna 7, kuna 8 zinakuja, kuna mtu anatafutwa. Elewa, kuna mtu anatafutwa.
Lakini Keboi swala kujisifia, anasema umepiga bomu moto, Mashujaa ni timu ya kawaida sana.
Mashujaa kaka sio timu ya kawaida. Kama unalisha, omba friend mechi sasa hizi wacheze Mashujaa na Simba. Sasa hivi tunavyoongea wametoka kucheza na Yanga, wamechukua chuma 6. Simba ashindi hiyo mechi, amepata sana Simba sare. Mashujaa sio wabovu kaka, wamekutana na quality kubwa ya Yanga. Mashujaa ni wako wangapi kwenye msimamo? Sasa kaangalia afu utaniambia ni wabovu. Alafu kawaangalia wale Mtibwa wa Manungu Turiani wako wangapi kwenye msimamo? Alafu uje uniambie ubovu wa Mashujaa uko wapi? Kwa nini msisifie quality ya Yanga mnakimbilia kwenye ubovu wa Mashujaa? Yanga ni mgeni kuwafunga watu 6 kwenye ligi. Ken Gold ashakufa 6 hapa hapa. KMC ashakufa 6 hapa hapa. Huyu Mashujaa huyu ambaye mnaona ameporomoka, amekuwa mbovu. Msimu jana amechukua chuma 5 like Tanganyika. Kwake amechukua chuma 5 kwake. Alafu tuje useme Mashujaa ni mbovu. Yanga ndo nzuri, Mashujaa ndo wabovu. Mpaka maiki zinaanguka hizi kaka.
Kweli wana ni
Mpaka maiki zinaanguka. Mimi binafsi mimi naumizwa na kauli moja tu. Sisi kama watu wa michezo tujaipenda kauli ya Ahmed Ally.
kwamba
Hauwezi ukawaita tu mashabiki wenye roho ngumu uwanjani. Yaani ligi yetu ilipofika inahitaji mashabiki viwanjani. Nataka nione Namungo akicheza na Mashujaa, uwanja umejaa. Mashujaa wakicheza na Yanga, uwanja umejaa. Yanga akicheza na Simba, Yanga akicheza na Azam, Simba akicheza na Azam, Simba akicheza na Namungo, uwanja ujai. Sasa anatokea tena msemaji ambaye management imemwamini yeye awe idara ya mawasiliano ya mashabiki, kwa sababu kazi ya Ahmed Ally ni kuhabarisha mashabiki. Leo hii unasema kwa sababu kazi ya Ahmed Ally ni kuhabarisha mashabiki. Leo hii unasema mashabiki wenye roho ngumu ndio waje uwanjani. Mimi najua mashabiki wenye roho ngumu wako kwenye mieleka. Hawa kwenye mpira wote wanataka timu zao zishinde. Hakuna shabiki anayetoka nyumbani anakuja uwanjani kuishabikia timu yake ifungwe au idraw. Sasa Ahmed Ally abadilishe kauli na atuombe watu wote radhi, watu tunaopenda mpira. Ligi kila siku tunahangaika kuitangaza, watu wa NBC wanahangaika, bodi ya ligi wanahangaika. Anatokea mtu mmoja tu, msemaji wa timu moja kati ya timu 16 anaita tu mashabiki wenye roho ngumu. Wewe timu yao unavyomuona mshabiki nani mwenye roho ngumu? Jana kuna shabiki mpaka alikuwa anapasha na wachezaji baada ya mechi. Mimi sijaona mashabiki wenye roho ngumu.
wapo wameenda uwanjani jana wenye roho ngumu.
Mashabiki wenye roho ngumu tuko Yanga tu kaka. Mashabiki wa Simba hawana roho ngumu. Wewe huwezi ukajiita shabiki una roho ngumu au timu ina mashabiki wenye roho ngumu. Mangungu anaondoka ukumbini, taa zinazimwa, anaibukia anapoibukia, amuende kumtafuta. Sasa mna roho ngumu au nyewe ni mashabiki wa Simba hawana roho ngumu, ila msemaji wao abadilishe kauli. Hauwezi ukasema mashabiki wenye roho nyepesi wabaki nyumbani. Mpira unahitaji mashabiki ili uendelee kukua. Ligi yetu tunasema ni ya 5 sio ya 6 kwa ubora, kwa sababu tunaona watu viwanjani. Ligi ingekuwa inachezwa hamna mashabiki uwanjani, isingekuwa namba 6. Moja ya fakta ya sisi kuwa namba 6 kwa ubora ni hawa mashabiki ambao Ahmed Ally anasema eti wenye roho ngumu ndio waje, afu ambao hawana roho ngumu hapa. Na mimi nawakaribisha mashabiki wote ambao hamna roho ngumu wa Simba Sponga, ama muwezi kuishabikia Yanga, mje uwanjani hata mumuone kipenzi chenu Zimbwe. Yaani waje hata kwenye mechi za Yanga kumshabikia tu Zimbwe. Washafukuzwa na msemaji sasa.
Yaani shabiki yoyote analipa hela yake aje aione timu yake inashinda. Sasa msemaji tu unakuja unataka shabiki mwenye roho ngumu. Kisugu hana roho ngumu. Mandara ndo a few moments later. Yule K Mziwanda ndo ujue anataka nini. Yule ya Gisimba roho yake ngumu iko Instagram. Ahmed Ally ameukosea mpira wa Tanzania.
Sawa, baada ya kuona Yanga hii sasa ndio ile mliokuwa mkihitaji, labda Yanga usajili wa wachezaji hawa, kuna kitu wamerudisha Yanga ile ambayo mlikuwa mkihitaji.
Yanga yetu sisi ni hii. Yanga hii isingekuwa na Depu, isingekuwa na Okela na bado tungeweza kushinda. Mimi binafsi ninachofurahia leo, kocha wa Yanga ameonyesha ni kocha ambaye ana imani na kila mchezaji kwenye timu. Leo Balakonte amecheza, Mohamed Damaro, usajili umelipa, huyu hajaja bure kwenye timu ya Yanga. Usajili umelipa.
Yes, mnapeana kimya kimya.
Kacheza Mudathiri kacheza kafunga, Depu kacheza kafunga kaasisti, Allan Okello amecheza dakika 90. Dakika 90 za Allan Okello ukichukua takwimu zake, takwimu nilikuwa naziangalia hapa Instagram hizi hapa. Hizi hapa. Ame create chance mara 4. Ametoa key pass moja ya uhakika. Amepiga shoot off target 2. Amepiga shoot on target moja. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Hizi ni namba ambazo Budo hana tokea msimu umeanza. Amezifanya Allan Okello kwa dakika 90 tu za mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC.